بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi na wafuatiliaji wa vipindi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya fani ya tarehe au historia, tukiwa tunaangalia mada zinazofundishwa kidato cha kwanza. Katika kipindi kilichopita tulianza kutazama juu ya dhana juu ya historia kwa upande wa mtazamo wa kikafiri. Tuliona kwamba kuna udhaifu mkubwa katika maana ya historia yenyewe kwa sababu hawaihusishi historia na kuwepo kwa Muumba, hawaihusishi historia na kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile tuliona kwamba dhana hii za kikafiri juu ya historia zimechagizwa na baadhi ya wanazuoni. Mfano mmoja wapo ni akina Karl Marx na Engels. Na sababu ni nini? Kwa sababu wao walipokuwa wanaendelea na harakati zao walikuta kanisa linaelezea mambo ya kisayansi, na huku wao wanasayansi wanafanya tafiti mbalimbali juu ya mambo mbalimbali ya kisayansi yanatofautiana mno kati ya yale yanayoelezwa na wanazuoni wa kanisa na wale ambao ni wanasayansi. Hiyo ikapelekea kukawa na mtafaruku mkubwa. Viongozi waliokuwa wanaongoza dola wakati ule, kwa sababu ni kanisa, wakawaua wanasayansi wengi wanaopingana na nadharia za kanisa. Japo zilibuniwa nadharia nyingi, miongoni mwa nadharia ambazo zilikuwa ni kinyume kabisa na hakika au facts ambazo zinapatikana kwenye sayansi, lakini kanisa lilikuwa limeshikilia msimamo wake, na hivyo kukawa kuna mtengano mkubwa, kanisa au dini ziende kivyake na sayansi iende kivyake. Hili lilipelekea swala zima la dini kwa hawa wanasayansi waone kwamba ni msimamo wa dini zote, na hivyo wakajitenga na mambo ya dini. Sasa leo katika kipindi hiki cha leo tutaanza kuzungumzia juu ya mahusiano kati ya nadharia za kikafiri pamoja na sayansi. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaletea vipindi hivi na mfululizo wake huu. Tukiangalia nadharia za kikafiri, wengi walidhani kwamba zinahusiana sana na sayansi kwa sababu waliokuwa wanasimamia ni wanasayansi. Kwa mfano, Karl Marx na Engels waliangalia dhana ya chanzo cha mwanadamu iliyoibuliwa na Charles Darwin kuwa upembuzi yakinifu, yani dialectical materialism, katika chimbuko lake kwamba ni jambo la kisayansi hasa. Karl Marx na Lenin naye vile vile waliamini mafundisho yao yarandane na dialectical materialism na nyingine wanaita historical materialism, yani uyakinifu wa kihistoria na kipembuzi. Elimu ya maumbile ilikuwa inasomwa pamoja na ile ya kihistoria. Sasa swala la kujiuliza ni kuwa, je, ni kweli wagunduzi wa zama hizo walikuwa wanasayansi kweli? Sayansi ya leo inasemaje kuhusu ugunduzi wao? Hayo ndio mambo ambayo tutaangalia sana katika kipindi hiki. Kina Darwin pamoja na kuwa walikuwa wanasayansi kwa wakati huo, lakini pia hawakutumia nadharia za kisayansi katika kueleza chanzo cha uhai. Walitumia njia moja iitwayo naturalistic point of view, na wengi katika leo hii ukiwauliza chanzo cha mwanadamu ni nini, wanasema ni nature. Chanzo cha hiki ni nini? Nature. Maana yake ni kwamba ni jambo ambalo wanasema ni naturalistic point of view, yani nadharia ya kimaumbile tu, kwamba kutokana na maumbile wanahukumu jambo lao. Darwin na wenzake hawakuwahi kujadili kwa mfano mtazamo wa kisayansi juu ya chanzo cha uhai kuwa hauhitaji kujiuliza uhai ni nini. Hawakujadili uhai ni kitu gani. Hakuna budi kuangalia nadharia za kimaumbile, misingi yote isiyotambulika kisayansi na haiwezi kujibu swali hili. Uhai ni nini? Hakuna mwanasayansi anayeweza kujibu kwa haraka kwa sababu ya njia ambazo walikuwa wanazitumia kwa wakati ule. Hivyo ni lazima basi kufahamu kuwa tunaondokea na dhana kuwa uhai, yani maisha, uko mbali na ufahamu wa binadamu katika maisha ya leo. Dhana za wakati ule juu ya uhai na za kisayansi za leo na hali halisi ilivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Tofauti kwa nini? Kwa sababu dhana ya evolution ya Darwin ni dhana tu, ni theory isiyo na hakika ambayo hata yeye mwenyewe amekiri kuwa hawezi kuithibitisha. Ukisoma maandiko yake Charles Darwin juu ya evolution, anasema ni dhana ambazo hawezi kuzithibitisha. Na Bwana Haley Shapley anasema sababu yetu nzito ni kusema kuwa dunia nzima iliibuka kama ilivyo, lakini namna ilivyoibuka, kutoka wapi na wapi inaelekea ni miongoni mwa masuala ambayo tusiyoyajua. Kwa hiyo wanasayansi wakati wanakiri kwamba hawajui dunia inatoka wapi, hawajui inakwenda wapi, japo wanafikiria kwamba ilitokea katika utaratibu hivi. Kwa hiyo ukafiri si zao la sayansi, na pia nadharia ya Darwin ya evolution si swala la kisayansi, bali ni swala la kiitikadi na sio swala la kisayansi kama ambavyo nazidi kusisitizia. Sasa hebu tuangalie nadharia ya sayansi juu ya chanzo cha ulimwengu. Tuanze jambo la kwanza, jua na sayari zilizotuzunguka, yani solar system. Kwa mujibu wa wanasayansi, dunia na sayari nyingine huzunguka jua, kinyume na kanisa linavyosema. Dunia iko umbali wa kilomita milioni 140 kutoka kwenye jua. Kuna sayari ambazo ziko mbali zaidi kutoka kwenye jua, iliyoko mbali zaidi ya takriban mara 40 kutoka kwenye jua ni Neptune. Zamani watu walikuwa nadhani kwamba Pluto ni sehemu ya sayari, lakini baadaye kwa uvumbuzi wa hivi karibuni Pluto si sayari bali ni nyota. Kwa hiyo hapa pengine wengine wanaweza katafiti kwamba kumbe hata sayansi yenyewe inakuwa ni yenye kujikosoa kila muda uendavyo. Na kutoka kwenye jua hadi duniani huchukua takriban dakika 8 mwanga kusafiri. Dakika 8 huchukua kusafiri. Ina maana kwamba kama Neptune iko mara 40 zaidi ya hapa tulipo kutoka kwenye jua, maana yake zidisha dakika 8 mara 40, utapata kwamba mwanga unapotoka kwenye jua unafika kwenye Neptune baada ya dakika ngapi? Baada ya dakika 360, ambazo ukigawanya kwa 60 unapata ni masaa mangapi? Takriban masaa 4 au masaa 5 ndio mwanga unafika kwenye Neptune. Sasa unaweza ukaona kwamba je, huo mwanga unaosafiri kwa kasi tunayoijua mpaka unafika kwenye Neptune unachukua masaa 5. Je, nyota iliyo karibu itachukua muda gani mwanga kufika kule? Kwa hiyo hii ni nadharia hii inaonyesha kwamba ulimwengu huu ni mpana kuliko vile ambavyo ilikuwa inafikirika. Lakini vile vile kuna jambo la pili katika nadharia ya sayansi juu ya chanzo cha ulimwengu. Kuna kundi la nyota ambalo tunaliita galaxy. Galaxy hizi ziko mabilioni, ambayo jua ni sehemu mojawapo tu. Yako mbali sana haya magalaxy, japo usiku tunaona kama ni vitone vidogo vidogo hivi. Akili ya mwanadamu haiwezi kudhibiti uhakika wa ukubwa na mipaka ya ulimwengu. Kwa hiyo sayansi inatuonyesha kwamba ulimwengu ni mpana sana kuliko vile ambavyo tunafikiria. Sasa kwa hiyo kwa namna hii iko galaxy zaidi ya nyingi. Hapa galaxy moja ndio hiyo na mabilioni ya nyota. Galaxy nyingine hivyo hivyo, galaxy nyingine hivyo hivyo. Kwa hiyo ulimwengu unaoonekana, wengine wanaita observable universe, ni kubwa kuliko ambacho darubini pia inakoma, mpaka darubini mpya zikigundulika wanazidi kuona mbali zaidi. Ulimwengu ni mkubwa sana. Wanasayansi wanatuambia hivyo leo hii. Lakini pia wanasayansi wana mtazamo wao juu ya chanzo cha uhai. Sayansi ya leo inasemaje? Dunia, nyota na sayari zote zina umri maalum na zimetokea katika kipindi fulani cha wakati. Baadhi ya wanasayansi hukisia miaka takriban bilioni 15 mpaka 20 iliyopita ndipo ulimwengu huu ukatokea. Mwanzo kabisa wanasema umetokana na hewa au moshi au gaseous mass inayokisiwa kuwa ni hydrogen. Hatimaye hii hydrogen ikatenganishwa na kufanya vipande vidogo vidogo ambavyo ni galaxies, Galaxy tulionayo imetokea miaka bilioni 10 iliyopita. Vipande hivi ndivyo vilivyounda solar systems na kuchanguka zaidi, na inawezekana kwamba bonge la kwanza limetokea kwa njia ya mshindilio. Hivyo hydrogen ilitoa helium, kisha ikatoa carbon, ikatoa na oxygen na madini mengine mengi ya kila namna ambayo tunayashuhudia leo hii. Na kuhusu uhai inasema uhai umeanzia majini. Sayansi inasema uhai umeanzia majini. Maji hufanya sehemu kubwa ya chembe hai zote. Mwanzo walikuwa ni chembe hai moja, yani unicellular organism, ambavyo havikuonekana kwa macho hadi darubini, lakini ilikuwa na kila kitu ambacho kinahitajika kwa uhai. Kwa mfano, palikuwa na kitu anaita cytoplasm. Wanafunzi wanafahamu cytoplasm, wamefundishwa juu ya seli. Vile vile kulikuwa kuna nucleus na vile vile kulikuwa kuna chromosomes zenye genes na kila chembe ambayo inafaa kuwepo kwa uhai. Baadhi ya mfano ambao uko hai hadi leo hii unaoonyesha juu ya hiyo unicellular creature ni amoeba na wengineo. Maelezo haya mafupi hayatupi picha uhai wenyewe ulianzaje, bali yanatupa picha kwamba uhai ni mchanganyiko mkubwa sana kiasi ambacho huwezi kuelezea kwa maneno mepesi. Sasa je, sayansi inasemaje kuhusu dhana kuwa mwanadamu katokana na kizazi cha manyani kama walivyokuwa wanadai akina Darwin? Sayansi kwa leo hii na uvumbuzi wa leo hii haikubaliani na dhana hii. Kwa mfano, Dr. Maurice Bucaille anasema hakuna ushahidi wowote wa kisayansi unaosema binadamu alitokana na nyani hawa wa siku hizi. Sayansi haitoi dalili zisizopingika zinazoelezea ni lini chanzo cha binadamu kilianza, wala kitu cha mwanzo kinachohusika na kitu hicho. Haiwezekani kuitoa na kuonesha namna mabadiliko hayo yalivyotokea. Makafiri huisingizia tu sayansi. Kwa hiyo hawa wanasayansi wa leo wanatuonesha kwamba kiukweli ukitazama ni kwamba makafiri wanaisingizia sayansi ili wapate pa kuondokea, kwa sababu lengo lao kubwa ni kupinga juu ya kuwepo kwa dini, na wanapopinga juu ya kuwepo kwa dini, maana yake wanapinga juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, na wanapopinga juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, maana yake wanapinga kuwajibika kwa huyo muumba. Wanataka wabaki kuwa huru, wasiwe wameegemea mahali popote. Kwa hiyo kipindi chetu hiki tutakomeshea hapa kutazama mahusiano juu ya sayansi na ukafiri kwa ujumla, lakini tumeona kwamba kumbe ukafiri hauwezi kuthibitishwa na sayansi, bali sayansi inakataa hata huo ukafiri wenyewe, kwa sababu sayansi zinataka mtu aweze kuhoji na baada ya kuhoji aweze kupata hakika ya mambo. Hadi kipindi kijacho tutakapotazama juu ya mtazamo wa Uislamu juu ya historia, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.